You're welcome, Tanzania.
Thank you very much.
But how do you find Tanzania so far?
Tanzania, so it's my second time. Tanzania, I think we have the same weather. There is no problem here. Yeah.
How was the preparation so far going to play against Simba?
We prepare good. We have more than 14 days to prepare our team because we have the FIFA date, and now we are ready to play, and we are here just to win the match because we need to start with 3 points because 3 points is very important for us.
Two times semi-final in CAF competition, and you're going to play against Simba, who was the finalist last year in this competition. Do you see Simba the threat to you?
Normally when we play with big teams, we know that we will find a lot of difficulties. But after match start, everything is possible. We know that Simba is a strong team, like us also. But we are here not to do tourism. We are here to fight and to do everything to win the match and to get 3 points. The most important now, because it's a group stage, and the most important are the points. But we know that it will be not easy because Simba now is a strong team. You know how they are doing now. But okay, we can wait. We have 90 minutes on Monday, on Sunday.
Sure.
On Sunday.
We have seen that you have a good relationship with Yanga, and a good example when they came to play in Rwanda, I mean in Angola, you're going to meet with the president of Young Africans. How about Simba Sports Club?
Mr. Hersi is our president, ACA president.
Yeah, sure.
Yeah, African Club Association. And when he was in Rwanda, actually I was there because as a president of a chamber of ACA, normally it's necessary to have some conversation about the association. Just it. Yeah, not more.
But you have a good relationship with the Simba Sports Club leaders also.
No, not yet. I think I met sometime, I think it was on CAF Assembly. I met, I think the lady was a chairman. I don't know. I don't know if she stay as chairman.
Barbara Gonzalez.
Oh yeah, yeah.
CEO, The former CEO.
Oh, CEO, CEO, yeah.
Sure, the former CEO.
Oh, the former CEO, yeah. I met her. I think it was Ethiopia, like that. I don't remember when. Yeah, but now I don't know who is the president now. Yeah.
Okay.
But we as a club, maybe it's on Sunday.
Yeah, sure.
We will meet. We will meet the chairman. I'd like to meet the chairman. Why not?
Yeah.
Yeah. Okay.
Good luck, Chairman.
Thank you very much.
President.
Thank you very much. Okay.
Yes bana, kutoka airport ulipo uwanja ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Muda huu wachezaji wa Petro de Luanda ambao ni wapinzani wakubwa wa Simba Sports Club wamewasili hivi sasa. Kubwa lilowaleta ni mchezo wao dhidi ya Simba wa CAF Champions League ambao utachezwa siku ya Jumapili majira ya saa 10 pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Hapa ni nje ambapo tunawasubiria kama ambavyo nawaona kwa mbali wakiwa bado hawajatoka nje wachezaji hao wa Petro de Luanda. Endelea kuzifuatilia ripoti hizi kutoka hapa uwanja wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tukiwa tunawasubiria wababe hao wa Simba Sports Club. Kama watakuja kufua dafu ni kitu ambacho kila mmoja anazidi kujiuliza, lakini kubwa kuliko ni hicho ambacho kimewaleta kuja kuumana na Simba Sports Club. Kumbuka wanatokea kule katika mji mkuu wa Angola ambao unaitwa Luanda. Kwa hivyo Petro de Luanda wanatokea mji mkuu wa Angola ulipo wapinzani wa Simba Sports Club katika mashindano haya ya CAF Champions League. Tuendelee kuwasubiria kama watatoka muda huu, maana bado protocol ni nyingi kama ambavyo unafahamu airport jinsi kulivyo.
Yes, kama ambavyo naendelea kuona ni ndio wanatoka wakiwa na mizigo yao wachezaji wa Petro de Luanda wakiwa wameambatana viongozi, wachezaji wote wapo kama ambavyo unaweza ukawa unashuhudia. Hao ni wachezaji wa Petro de Luanda kama unaweza ukaona wakiwa wanatoka hivi sasa wakitokea Angola, wameshuka muda huu wachezaji wa Petro de Luanda kama ambavyo unaweza kuwaona wakati huu wakitokea nchini kwao Angola. Endelea kufuatilia, hao wanakuja mdogo mdogo, wachezaji wa Petro de Luanda. Hawa ndo wababe ama wapinzani wa Simba ambao wanakwenda kumenyana dhidi yao, ndio hao kama ambavyo unaona. Hey bro, how are you?
I'm fine, and you?
Are you good?
Good, good, good.
Tell us the atmosphere of Dar es Salaam right now.
No, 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 speak, no speak.
Yes, bana, huyo ni mchezaji wa Petro de Luanda akiwa anatoka hivi sasa nje. Yes, lakini wako wengine huku tukiwa tunajaribu kuzungumza nao mawili matatu jinsi ambavyo wanaweza wakazungumza kama ambavyo unawaona. Bro, sorry for the journey.
No.
Anything? Can you speak just a little bit?
No.
How do you see the atmosphere of Dar es Salaam?
Tomorrow we have a press conference, okay?
Okay.
Now they are tired.
Okay.
But we can talk with you as a media officer.
About what?
Eh? About the preparation. Huh?
I just gave all the information that you need. You must talk with media from the clubs.
Not your.
You must talk with media from CAF and even from the Simba.
Oh, my brother.
We just gave everything, but they are tired now. They can't speak now.
Yes bana, kama ambavyo unaona hao ni wachezaji wa Petro de Luanda.
Njoo kwa rais.